Shalom mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ni wakati mzuri, siku tena ya pili ambayo ni Jumanne, wiki hii ni ya pili kabisa ya mwezi wa tatu tuliomo, ambao tunaendelea nayo. Tumeanza maombi ya siku 30, lakini ninapoendelea kuomba iko baraka ambayo unaiona mbele yako ambayo Mungu amekupa kibali, kwa sababu kama si yeye kutupa neema na afya nzuri na ulinzi juu yake, basi hivi leo mimi nawe tusingeonana. Lakini usiku nimekuwa nikikuombea, mchana nikikuombea, jana tulikuwa na maombi ya rehema, leo tuna maombi ya mahitaji. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza hili neno, acha kukata tamaa, acha kuona kuwa jaribu lililoko mbele yako haliwezi kupita. No. Acha kuona kwamba Mungu hawezi kukupigania. Mungu yeye anaweza kila jambo. Acha kuona kwamba Mungu mapito unayoyapitia basi hayawezi kustilika wala hawezi kuyasuluhisha. Yeye ndiye mwanzilishi wa kila jambo unaloona katika maisha yako. Sikiliza nikwambie, yeye ndiye anayejua hatima ya maisha yako. Hakuna mwanadamu anayeweza kuyatambua. Naomba nikwambie, katika somo la leo lililosema tulete hoja zetu zenye nguvu, Biblia inasema njoo tusemezane, njoo tuzungumze, njoo tuojiane, leteni hoja zenu zenye nguvu. Sasa tunapopeleka hoja zenye nguvu, ninalohitaji la kukwambia kwamba Mungu anakupenda. Mungu anataka seme na wewe. Mungu katika asubuhi ya leo, siku ya Jumanne, anataka zungumze na wewe. Tarehe ya leo nataka nikwambie uko muujiza, iko nguvu Bwana anakwenda kukuonyesha. Upo ushindi wa ujasiri wa imani, upo ushindi katika viwango vilivyomo. Hebu acha kukata tamaa, nipo kwa ajili ya kukuombea popote pale ulipo. Yawezekana ni mdhaifu, lakini Mungu amesimama, amekuinulia mtu wa kukushika, kukutia nguvu, mtu wa kukuombea, mtu wa kukuwakilisha mbele zake, ili hoja zako zijibiwe. Zaburi 50 mstari wa 5 na wa 6 inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, nazo mbingu zitatangaza haki yake, kwa kuwa Mungu ndiye aliye hakimu. Sikiliza, yuko hakimu wa suluhisho la maisha yako. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, asubuhi ya leo nimejipanga kupambana na hizo. Wakati nimelala usiku, nilipomaliza kuomba ile saa 7, kama unafuatilia maombi kwenye chaneli yangu, nilipomaliza kuomba ile saa 7 nilikutana na vitu tofauti. Ndoto nilizoziona zilinionyesha kwamba kuna watu wanapitia changamoto. Niliona kwamba kuna mahali watu wanapitia mapito. Mimi sio nabii kusema nione, lakini katika ulimwengu wa roho Biblia inasema Mungu atasema nasi kwa ndoto na maono. Hivyo Mungu amesema nami katika ndoto, nikionyesha mapito magumu sana ambayo nayapitia. Yamkini ni magonjwa kama haya nilionayo, yamkini ugua kansa, imekwambia utapona, yamkini ugua ukimwi, imekwambia utapona, yamkini paralyze mwili, wanakwambia utapona. Ni kweli mwanadamu anasema. Sikiliza nikwambie, mwanadamu ana tabia ya kusema, lakini vitendo vya kutenda yale anayoyasema hana. Ila Mungu anaposema, yeye anasema si kama mwanadamu. Akisema atatimiza, na akiahidi atatenda. Kwa hiyo naomba nikwambie, yeye Mungu anaposema kwamba liko jaribu, mimi nilikatisha tamaa kama wewe. Sikiliza nikwambie, nilipougua miaka 11 ya kansa, watu wengi walinikimbia, familia iliniacha, mke alinikimbia, watoto nikapokonywa, ndugu hakuna aliyeniangalia, kila mtu alikata tamaa na mimi, maana nilikuwa ni mtu wa kujisaidia hapo hapo, nilikuwa ni mtu siwezi kufanya lolote. Lakini Bwana akaniambia bado niko pamoja na wewe, upo mpango. Oh, haleluya! Na mimi nataka nikwambie, uko mpango Mungu anakukusudia. Hauwezi ukafa kusudi la Mungu halijatimizwa. Upo mpango wa Mungu unatakiwa kutimia kwa ajili yake, ndipo uweze kuchukuliwa na utatwaliwa. Kwa mpango wa mwanadamu utaondoka. Lipo shimo ndio umeandaliwa, lakini iko hivi, acha wajipange, naye Mungu majeshi ya mbingu yanapanga. Acha wanadamu wakusanyike, naye Mungu anakusanya majeshi kwa ajili yako. Ninakuahidi hivi, neema ya Kristo, maombi ya siku 30 kabla tujamaliza yote yatakuwa yamekwisha. Mahitaji ulionayo, majibu unayoyawaza maswali yako yatakuwa yamejibiwa, maana yeye hawahi wala hachelewi, ni yule yule jana na leo hata milele.
Aliyepitisha njia nikapona, na leo nilikuwa nimeparalyze, lakini naona nanyosha mikono na kuhubiria habari njema. Nimefumuliwa kichwa mara tatu, nimewekewa vyuma kichwani, siwezi kuona kama unavyonitizama. Lakini sikiliza nikwambie, liko kusudi mbele ya maisha yako, lipo kusudi Mungu ameliandaa kwa ajili yako. Acha nikwambie rafiki yangu, Mungu anakupenda, Mungu ni wa upendo. Mtafute yeye, kusanya uwepo wake, tambua nafasi ya Mungu katika maisha ulionayo. Nipo kwa ajili ya kukuombea, nipo kwa ajili ya kutembea na wewe. Nitaka nikukumbushe kwamba bado Mungu anakupenda. Tunaendelea na maombi pia na mafundisho. Baadaye nitakwenda kufundisha somo ambalo Bwana atakunitia nguvu na kunipa mafunuo yake mwenyewe. Lakini hivi niko nikwambia kwamba usikate tamaa. Nipo kukuombea, nipo kusema na Mungu kwa ajili ya mahitaji yako, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Amen.